Asubuhi.
Salama, vipi za asubuhi?
Salama za hapa. Asante, naona kumekucha. Ah, haya, ngoja tuendelee na mapambano. Haya.
Wewe dogo. Njoo. Nipe simu yangu.
Brother, simu nimeagizwa na mama.
Unasemaje?
Brother, nimeagizwa nikatoe hela hapo.
Wewe usinipime uvumilivu kuja kuna mimi nina roho mbaya unajua. Nipe simu hiyo.
Brother, nimeagizwa kweli na mama.
Unajua mtaani kote hapa nanitambua, nikisema langu natakiwa liwe hilo hilo, hataki kupingwa. Hapo mdo wangu nataka kuniendea long, ndio hivyo. Kwa hiyo unanipa simu unipe simu.
Nimeagizwa nikatoe hela kweli brother, sio yangu.
Njoo kwanza. Mimi mama yako umetumwa na mama uongo au vipi? Leta simu hiyo. Nipe simu. Simu chukulia poa. Chukulia mayai uongo.
Brother, hiyo simu yangu brother.
Tulia. Shamba tulia. Au pina mama kupima na uvumilivu wewe fungua kacha. Chukulia poa, nilivua viatu.
Da brother,
Vua viatu. Blaza yako nani? Mimi mama yako. Mimi mama yako. Mimi blaza yako. Hapa kuna vitu vyako. Hii simu ya kwako.
hamna brother. Sio yangu.
Viatu vya kwako.
Sio vyangu.
Mzula vya nani?
Sio yangu. Ya kwako.
Vya kwangu. Ah, tembea.
Brother.
Tembea. Kulia poa nini? Mimi mtaani nishasema sitaki kupingwa hata naviongea neno lolote lile, sitaki kupingwa. Nikutoboa toboa visu visu ya utumbo hapa.
Lisa lote bora kwa kufika shoga yangu.
Yaani huko mtaani maisha magumu.
Na chipsi zako tamu, yaani hata ukiwa na msongo wa mawazo wote naondoka.
We.
Shoga yangu pambe hatari. Atatufilisi huyu.
Wewe naye Mungu Mungu wewe.
Wewe shoga yangu.
Nisubiri mteja wangu.
Lazima tukwambie shoga yetu najitahidi.
Pambe tu shoga yangu. Chipsi tamu hatari kama.
Yaani leo ndio umezidisha shoga yangu. Tamu hatari.
Yaani ungejua leo nilivyoamka. Sijaamka vibaya kabisa. Sasa machips niekee chips, nataka nionje chips zako leo.
Chipsi zipo, ila vitisho havipiki chakula. Ukivunja banda langu nalipa. Ah, huyu mshenzi kashanifukuzia wateja. Sasa hapa kaja kufanya nini leo? Ila hajabeba kitu, kajitahidi, maana namsikiaga mkorofi huyo.
Kwamba chips Da, jamani nimekula chips zako bana, tamu kinyama hapo kwenyewe.
Unapoinuka kuosha mikono, naomba nije na hivyo vyombo.
Mami ya uso kweli. Yaani ungejua jinsi unavyoniogopa hapa mtaani afu unanituma tuma we.
Sijakulazimisha. Naongea tu kitu sahihi. Sio vizuri kuacha uchafu kila mahali.
Watu wengine maisha ya kule wanatafuta kufa, wanatafuta kuumia, yaani kila rahisi rahisi. Sema shega hapa kwenyewe. Yaani wewe sio mtu wa kawaida kabisa.
Mtu usiambiwe ukweli.
Ebereze amenifanya nimefanya nini? Bora nimejikuta ngadu nimeloa jamani, ila afande mi sijaua loa kazengeze. Mapenzi tikisa kichwa kidogo. Ah, alimi nikajua kichwa hichi kila siku na meza panado, kumbe kuna kichwa kingine ni wasanii ba.
Wewe baba wewe, Tikisa kichwa kidogo.
Mapenzi hisia. Haba nikwambie kitu kimoja. Wewe mwonekano wako unaonekana kabisa umetoka kwenye starehe, lakini si ndo tunafanya starehe. I need it for business, that why I need drink water. Somebody. Na hiyo sigara unaonekana kabisa umeongwa na yule mama, yule mama chips. Mtoto wa kiume unafugwa kibenteti, utaacha ndala, utaacha barafu kivyo vile.
Oa, tulia kwanza, tulia.
Tulia.
Nasema mnanielewa kabisa Blayo nani. Alafu mimi nawaambia kila siku pombe zenu mnazokunywa sijui mataputapu hizo mimi sizielewi kabisa. Alafu cha pili nataka niwaambie kitu kimoja. Oa wewe yule mpambanaji sio kama wanawake wao wanawake zenu mnawajua nyie.
We nani eti Brayo gani kijana jasiri hapo enda kuanguka kwa mama Chips. We Brayo gani?
Au vipi?
Lile danga, lile mimi nakwambiaje lile danga, yani wangu lile danga lile.
Au vipi? Danga uongo.
Nani wewe? Nyie nani mnachukulia poa hapa mtaani? Wae, watu wote wananijua kama Brayo nani, afu nyie mnakuja kunipangia maisha. Mimi sio dhaifu kama unavyonichukulia nyie, unajua. Mimi sio dhaifu wanangu. Alafu mimi siwezi kupenda vile vile nimpende nani? Wewe unanijua mimi? Ananijua mpaka nimpende. Wae.
Karibu.
Mawinyi.
Karibu. Pita.
Umde.
Karibu.
Oh, mama.
Mwanangu Lisa jamani, karibu.
Shikamoo.
Marahaba za huko.
Nimekuletea chai.
Asante mwanangu jamani.
Oh, maji.
Asante mwanangu. Na watu yote.
Ah, mama. Mimi tena. Mimi ningekuletea chai wewe kama mimi sijala.
Utakulaje jamani chakula peke yangu?
Mimi nishakula mwenzako.
Haya, unaendeleaje mwanangu?
Alhamdulillah, mimi niko salama kabisa.
Ndio. Yaani nimekumbuka kama nini. Naona sikuoni jini.
Jana hiyo. Jana nimechelewa kurudi, alafu nikaona nisikusumbue. Yaani nimerudi usiku sana, ni wateja, si unajua pale mambo yakawa vuru vuru.
Ndio. Kuna kitu nataka nikwambie mwanangu. Huyo Brayo ni mtu hatari sana. Watu wengi wameteseka kwenye mikono yake.
Lakini mama, mbona mimi nikimuona sioni hiyo jeuri na ukatili kwenye macho yake? Namuona muda mwingi ni mtu wa huzuni sana na upweke.
Sio kweli mwanangu. Lisa, nakujua sana wewe mwanangu, ni mpole sana na mtu mwenye huruma. Lakini sasa hiyo huruma yako isikupofue ukateseka. Si umenielewa?
Mama, kunywa chai, ngoja niende.
Yaani tena naongea hapa hayana maana.
Bye mama, baadaye.
Yaani haielewi hata kidogo kila ninachoongea.
Hivi shoga yangu leo mzingoni mbona sijakuona? Alafu umekaa kama una mawazo hivi.
Niko sawa, niambie.
Ah, safi na taarifa zako nilikuwa nakutafuta hatari.
Taarifa gani tena?
Yaani huyo Brayo huyo kampiga mkaka watu, ninapokuambia hapa yupo hospitali, kazidiwa hatari.
Brayo tena.
Nasikia eti kisa kwa ajili yako.
Kwa ajili yangu?
Kampiga mkaka watu kwa ajili yako.
Kivipi?
Walikuwa eti wanamcheka, kaangukia kwa mama Chips.
Ni hayo tu.
Ni hayo tu shoga yangu. Mbona kama ugomi shoga yangu, ifanya uende.
Umemaliza hujamaliza?
Nimemaliza, lakini huyo sio mtu shoga yangu. Yaani huyo.
Sijaomba maoni yako. Nimekwambia inyanyua hiyo miguu yako, nenda.
Sawa naenda, lakini ndio hayo shoga yangu, huyo sio mtu. Yaani muuni, yaani ana tabia mbaya, ana tabia za kishenzi.
Hebu nenda bana we.
Haya, lakini ndio hayo.
Hiki nacho kaa kishetani, ngongo ngongo ngongo.
Lisa, jua leo sijaona jua kabisa. Nilikuwa na mawazo sana. Kumbe na wewe upo hapa.
Sio lazima uwe mkorofi, uwe katili, roho mbaya kila siku. Kumbuka, kuna watu ukiwapa nafasi wanaweza kukupenda.
Mimi naelewa watu washakupa maneno tayari. Ila nikwambie tu kitu kimoja. Sio kila mtu atakayekuja kukwambia kitu basi umwamini. Hapana. Mimi sipo hivyo wanavyonifikiria. Hawajui tu. Mimi mbona ni mtu safi. Ila nikwambie tu kitu kimoja, kwamba sijawahi kuambiwa maneno kama wewe unaniambia wewe leo katika maisha yangu yote.
Yaani tunakupigia simu alafu upokei. Unaishia kulialia kama mtu wa kike humo ndani. Okay. Sikuja kwa jambo hilo. Yeye nimekuja kwa jambo moja tu. Nimekuja kukupa taarifa kwamba mzungu leo anashusha mzigo. Tena ni hela nyingi sana. Inabidi tukauchukue.
Bosi, samahani. Sitaweza kwenda kwa sababu sipo sawa kiafya.
Ah, okay. Hauko sawa kiafya. Labda nikwambie jambo moja ambalo usilijua. Umesahau ulipotoka na hujui sisi ni kina nani. Bila shaka Matips anakupa jeuri. Kujiona ndio mtu mbadi, mtu mbaya. Ila tambua unatufelisha.
Ole wako ukaja ukatusaliti.
Siku zote hakuna mwanzo mgumu ukiamua kufanya jambo. Kama umeamua kubadilika, unaweza. Acha matendo yako mabaya, unawaumiza watu wasio na hatia. Kwa nini unafanya hivyo? Hebu niambie, vipi wewe ungefanyiwa hayo unaofanyia watu? Mimi nakwambia tu kama rafiki yako, lakini kama umeamua kubadilika, badilika. Na unaweza kubadilika ukiamua.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Sheria ya geng letu hakuna kugeuka nyuma. Kugeuka nyuma ni kitendo cha usnitch. Labda nikwambie kitu kimoja tu. Kama unaenda nenda. Kama unaondoka unaonekana kabisa wewe ni msaliti. Sijui umenielewa?
Sijui atakuwa yuko wapi. Sio kawaida yake kupotea muda mrefu hivi. Au kuna kitu kimempata? Ila hapana, hiyo watu wanavyomwogopa hivyo, au atakuwa anaumwa. Sasa atakuwa yuko wapi? Kwa nini hata asije kunisalimia mara moja? Sema ni sawa, hakuna hata sababu ya kumwaza sana, ila nishaanza kumzoea. Sawa.
Hii dunia ndogo sana. Ulizani unaweza ukakimbia, si ndio? Umekuwa msaliti. Hivyo chaguo ni lako. Rudi kwenye kundi ama ufe.
Umesikia dogo? Maamuzi ni ya kwako. Chagua moja, unarudi kempu au tukumalize. Hatuchekeshi sisi. Tutakuja kukupiga mabusu kwa kutoa love bite. Si umetuelewa?
Lisa, utanisamehe.
Naomba nifanye chochote mnachokitaka, lakini Lisa msimfanye chochote.
He, amependa kweli eti? He, eti amependa. Kwa hiyo unajikuta nani wewe? Kibabu lavu, kibabu mapenzi au mjuaji? Ndio manake. Ina maana umesahau sheria zetu, au sio? Ah. Hebu nikumbusheni sheria ya kwanza inasemaje?
Hakuna kupenda.
Sheria ya pili?
Hakuna upendo duniani.
Okay. Sasa basi, nataka nikuonyeshe kwamba wewe unayempenda aone uhalisia wako.
Shikamoo.
Lisa, nimekuona tena na Brayo jana. Unajua wewe unacheza na moto. Inadaiwa yule kijana mwezi uliopita aliua mtu.
Lakini mama,
Lakini nini?
Asa kama mtu anabadilika, si anaruhusiwa kupewa nafasi ya pili jamani?
Lisa mwanangu, sio kila giza lina nuru mwisho. Na kuonya, kaa mbali na yule kijana kwa usalama wako. Hivi hakuna cha Hivi Lisa mwanangu, wewe una kasoro gani hapo ulipo? Eh? Ukikaa kwa kutulia, unaweza ukapata mwanamume mwenye maana na heshima zake. Leo huyo si kibaka, si muhuni, atakupeleka wapi? Naongea hivi kwa mara ya mwisho kama mama yako. Usiponisikia tena, basi utajua mwenyewe.
Mamwinyi, mama, sasa jamani, kwani mimi nimesema nataka mwanaume jamani? Mtu asiwe na rafiki. Mnamtenga kwa sababu tu kibaka. Si anabadilika. Ah, tutashinda.
Lisa mwanangu, kwa unaonekana kama leo una furaha.
Hapana mama, nipo sawa, sema tu najisikia vibaya kidogo.
Hapana, mimi nakujua sana na kinachokusibu mimi nishakijua. Nakwambia haya ingawa huyapendi. Brayo leo amechukuliwa na wenzie wa kundi lake.
Mama unasemaje?
Ndio. Wale wenzio wenye sura mbaya na wamekuja na silaha.
Wameelekea wapi?
Hebu tuliza moyo wako, usikurupuke.
Mama, nitaenda kumtafuta mpaka nimpate kokote alipo nitaenda.
Nisikilize kwanza. Utaendaje wakati ofisi hujafunga bado?
Ongea naye wewe. Mwambie atuletee 200,000 haraka iwezekanavyo. Isizidi kesho. Maeneo ya kwa Mnyamani.
Naomba usinifanyie hivyo. Ongea! Lisa. Lisa. Naomba usije na usifanye chochote kile.
Shit, oh my God.
Lisa. Naomba nielewe. Naomba nielewe Lisa. Naomba usije na usifanye chochote.
Snitch, Yuda, msaliti. Unajua mwanangu nafeli sana askari wangu. Alafu nachukulia baridi yani. Nadhani mwenyewe natambua sisi ni kina nani. Unatuelewa yani. Kwenye kazi tunafanya kazi. Haturembeshi, hatuchekeshi yani. Unajua zile. Usije kuchukulia baridi mboi. Kwa hiyo huyu mchumba wako anakuja kusaidia. Au amechoka kama tulivyokuchoka sisi?
Na mimi naweza niletea mwanga kama nilokuwa nautarajia.
Oh. Nice. Kwa ndio hivyo wanangu, mimi sifagilii usnitch. Kuungaunga michuzi sifagilii kwenye kazi zangu. Kwenye kazi tunafanya kazi. Yaani mtu akizingua hata ubongo mimi nampasua. Wewe sikulipi wewe. Wewe sikulipi wewe.
Unachezesha.
Mpaka maka utelezi. Boss Chuma.
Nini?
Kuna ugeni po nje pale.
Wa kike wa kiume?
Muonekano wake tu na jinsi yake na imani atakuwa ni wa kike kwa sababu anahisi.
Mwambie aingie.
Sasa hivi au baadaye?
Sasa hivi hapa. Watu kama ndio kupiga bastola kuwaua.
Come on, come on, ingia. Sije nikakupiga bomu la kichwa nikakupasua kichwa kichwa. Ah, nani nendeni kule.
Mama chips. Umetuletea chips eh? Hauna zani humu ni kwa kuuza chips.
Chumba kakileta.
Nimeshawaletea pesa zenu. Niacheni niondoke na Brayo.
Kwa hiyo kwa akili yako, upeo wako, unadhani ukija sehemu kama hiyo utatoka salama? Eh? Wali nazi, muunga mchuzi. Nimekuletea dafu ulifue hili hapa. Au ukishinda nataka niingia maharage. Mtaji wenyewe. Nakuhesabia mpaka 5. Moja. Mbili.
Hapana, usifanye hivyo.
Tatu.
Yaani bosi wanakuja wako wazee.
Ya nani tena?
Sije kamwaga Chini, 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 chini.
Chini ya ulinzi.
Tumelala, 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 tumelala afande. Afande.
Nani snitch mwanangu?
Wewe, chini.
Hey,
Oa, nani snitch tusaliti mwanangu?
Wewe kulia leo saliti.
hey.
Babu ni.
Kalalia kwa juu. Kalalia Eh.
Angalia kwa juu nani? Tulia hivyo hivyo. Tulia.
Oh, taratibu basi.
Afande.
Wewe tulia. Wewe una mna kuongea.
Taratibu. Taratibu.
Una mna kuongea mbele ya askari.
Afande.